Naitwa Omar Said KUMBILAMOTO, ni mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, lakini ni diwani wa kata ya Vingunguti. Nichukue fursa hii ya kuwashukuru ndugu zetu wa Global TV kwa kuweza kuja kuungana nasi katika tukio letu hili la sherehe. Na tulianza na sherehe tokea jana usiku baada ya matokeo tu, wananchi zaidi ya 1,000 wakaweza kuingia mtaani na kusherekea, lakini leo tukasema tufanye kwa mchana kwa mida ya saa 6, lakini bahati mbaya au nzuri tulikuwa na zoezi la uapishaji mwenyeviti wa serikali za mitaa likiongozwa na hakimu. Lakini nimpongeze mkuu wa wilaya ya Ilala kakangu Edward Mpogolo kama kamisa, lakini vile vile ni kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya, ni kwamba tumeendesha uchaguzi kwa uhuru na amani na hakukuwa na vurugu yoyote. Lakini nimpongeze mkurugenzi wa jiji kakangu Eli Huruma namna alivyokuwa ameusimamia uchaguzi huu na hakuna malalamiko katika jiji letu la Dar es Salaam, na leo tumeapisha kwa salama usalimini. Lakini kipekee nimshukuru sana mlezi wa mkoa wa Dar es Salaam kakangu Amos Makalla, ujio wake ulileta chachu kubwa sana kwenye mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwenye kata yetu hii ya Vingunguti. Mungu azidi kumsimamia na ampe maisha marefu. Lakini tumshukuru sana mwenyekiti wetu wa mkoa, alitusisitiza kakangu Abbas Mtevu kuhakikisha kwamba mitaa yote 159 inarudi kama ilivyokuwa mwanzo, na kweli tumemhakikishia hilo na mitaa yote imeweza kurudi pamoja ikiwemo hii ya Vingunguti. Kwa nini mitaa hii imeweza kurudi katika hizi kata 36 ambapo ina mitaa takriban 159? Ni kwamba kazi iliyofanyika ya kutatua kero na changamoto za wananchi ni nyingi sana. Kwa wananchi wetu wa jiji la Dar es Salaam wametengeneza matumaini makubwa kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini wametengeneza matumaini makubwa kwa wabunge wetu ambao wamefanya kazi kubwa sana, mbunge wa jimbo la Segerea, mbunge wa jimbo la Ukonga na mbunge wa jimbo la Ilala ambaye pia ni naibu spika kakangu Zungu. Kazi zilizofanyika ni kubwa sana. Lakini baraza zima la madiwani limeweza kusimamia fedha za maendeleo ambazo Mheshimiwa Rais ameweza kuzileta zaidi ya bilioni 300. Lakini vile vile tumeshafanya uchaguzi na wameshaapishwa, maana yake CCM inaingia kazini. Lakini wananchi wamekuwa na furaha kubwa kujitokeza kupiga kura kwa sababu ya miradi ya barabara mbalimbali ambazo zipo ndani ya kata. Ukiangalia kata ya Vingunguti ilikuwa ina changamoto ya miundombinu, lakini leo changamoto hii inaenda kuzikwa na inakuwa historia kutokana na mradi wa DMDP ambao unakuja hivi karibuni. Lakini katika mapato yetu asilimia 10 zaidi ya bilioni 10 na point tumeweza kutengeneza barabara mbalimbali. Kwa hiyo hii imeleta matumaini makubwa kwa wananchi wetu wa Vingunguti, na ndio maana unakuta hamasa imekuwa kubwa sana katika kata ya Vingunguti. Sisi tunachoahidi ni kwamba wananchi wametengeneza imani kubwa sana ya chama chetu cha Mapinduzi. Tunaahidi ushirikiano mkubwa sana tutautoa, na kama ulivyoona mwenezi wetu wa kata yetu ya Vingunguti ndugu yangu Mluya mara nyingi kwa anasisitiza kwamba twendeni tukatumikie watu, lakini ukiangalia kamati ya siasa yote na sekretarieti ikiongozwa na mwenyekiti wetu wa chama kata, wote wanasisitiza kwamba twendeni tukawatumikie watu. Sasa mimi kama msimamizi mkuu wa wenye viti wa serikali za mitaa tutahakikishia kabisa tunaenda kutenda haki na kuwatumikia wananchi. Lakini kwa nafasi ya umea tutahakikisha wenye viti wote wa serikali za mtaa, yoyote ambaye tutamwona anaenda kinyume tutamrudisha ndani ya mstari. Kwa hiyo ni watoe shaka wananchi, na tunaenda kutatua kero zote zilizokuwa kwenye mitaa yao, kwa sababu fedha ndani ya jiji tunazo, lakini kama hivyo mikopo yetu zaidi ya bilioni 14 ambazo zinatakiwa ziwafikiwe wananchi, na fedha hizo tutazigawa muda sio mrefu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.